Tunapokuwa vyuoni tuondoke kwenye ile mentality kwamba ninasoma ili niajiriwe. Kusoma ni fursa ya kujifunza ili tuweze kutumia elimu ambayo tunaipata katika vyuo kuangalia mazingira tunayoishi, jamii tunayoishi na namna gani tunaweza tukatumia elimu hiyo kubadilisha maisha yetu sisi wenyewe, lakini pia kutoa mchango wa kuleta mabadiliko chanya kwa jamii yetu kama mzee wetu Mengi alivyotuachia hiyo changamoto kwamba tunaweza kuishi hapa duniani coming from a very background ambayo wengi wetu tunaishare, mtoto wa mkulima, mtoto wa mfugaji, mtoto wa mamalishe, lakini kwa sababu ya determination tukaweza kukuwa na determination kubwa, tukaweka jitihada, lakini katika maisha tuka-attain jambo ambalo linakuwa kubwa linaonekana, lakini pia tunalitumia katika kubadilisha watu na jamii tunayoishi. Kwenye ushirika yumo katika namna ambavyo ushirika uliweka mchango wake ambao baadaye na yeye alitumia mafanikio yake katika biashara pia kwa kushare na wale wahitaji wa Tanzania. Ukiangalia CV ya Mheshimiwa Mzee Mengi, alifadhiliwa na KNCU kipindi anahitaji msaada wa kwenda kusoma kule Uingereza, ambapo alipata bachelor ya uhasibu, na baada ya hapo akarudi hapa nchini akiwa ni mhasibu wa kimataifa anayetambulika kimataifa, lakini akatumia knowledge yake kuonyesha kwa vitendo namna ya kufanya biashara na kufanikiwa na kushare hiyo wealth kwa Watanzania wenzake. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi hayo na ambayo sitapata muda wa kuyataja hapa. Kwenye sekta ya kilimo kuna changamoto mbalimbali katika kilimo, lakini azma ya serikali baada ya kuangalia setting ya wakulima wetu, ni wakulima wadogo wadogo, ile peasant setting, tunaweza tukapeleka extension services na input supplies, yani pembejeo katika mfumo wa ushirika kirahisi ukilinganisha na kumpelekea mkulima mmoja mmoja mdogo mdogo in a scattered setting. Kwa kutambua hilo, tutaendelea kuboresha ushirika ili ushirika uwe ndio vehicle na framework ya kuwapelekea huduma za pembejeo wakulima wetu. Lakini sambamba na hilo, hatuangalii upande wa pembejeo peke yake, maana hapo unakuwa unaangalia upande wa productivity, yaani kwenye uzalishaji mkulima wetu tunamsaidiaje. Kwa hiyo ushirika kama mfumo umeprove kuwa mfumo mzuri wa kupeleka huduma ambazo mkulima wetu anahitaji kuongeza uzalishaji ili kuweza kuongeza tija katika kilimo cha wakulima wetu. Lakini ushirika huo huo umeprove kwamba hata kwenye mambo ya kuzingatia kanuni za ubora wa mazao tunaweza tukatoa elimu kwa urahisi zaidi, kuandaa AMCOS pamoja na wanachama, tukaenda tukatoa elimu in a collective setting kama hivi tulivyofanya hapo.